Katika mwendelezo wa kupambana na kuzuia uhalifu jijini Dodoma, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma chini ya Kamanda wa Polisi SACP Katabazi limefanya maadhimisho ya Polisi Family Day katika viwanja vya Jamhuri Stadium. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuwaweka karibu wananchi na vyombo vya usalama, hususan jeshi la polisi, ili kurahisisha utoaji wa taarifa muhimu kuhusu uhalifu na wahalifu. Na katika maadhimisho haya, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alikuwa mgeni rasmi na alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama katika kudumisha amani na utulivu wa jamii. Maadhimisho hayo yaliambatana na bonanza la michezo mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kuimarisha mshikamano na afya za washiriki.
Kwa majina mimi naitwa Dorika Sume, natoka katika klabu ya Dodoma Fitness. Siku ya leo mimi nimeifurahia sana, hasa hawa wenzetu wa jeshi la polisi ambao wameandaa, yani imeonyesha kwa jinsi gani ambavyo wamejali majeshi ya polisi kushirikiana kwa pamoja, JKT, Suma JKT, polisi, wote kwa pamoja ambao tumeshirikiana na majeshi yote na pamoja na vilabu vya mazoezi kushirikiana nao kwa pamoja. Imeonekana kwa jinsi gani ambavyo wanatoa ule ubaguzi wa kwamba kila sekta ikae peke yake. Yaani tumekaa tumefurahi kwa sababu tumeshangamana na wote. Wakati mwingine tulikuwa tunaogopa polisi, mwingine anaweza kaogopa jeshi la wananchi, lakini kumbe inawezekana kuchangamana. Lakini sasa cha msingi kwamba tuendelee kushikamana wote kwa pamoja, kwa sababu sisi wote ni wamoja, ili tuweze kumuunga mkono mama yetu, rais wetu mpenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba anasisitiza tukae kwa umoja ili tuweze kufanya vitu kwa pamoja. Unajua, ukiwa unafanya jambo kwa pamoja inakuwa na nguvu sana kuliko kufanya kitu peke yako. Kwa hiyo siku hii mimi nimeifurahia sana kwa sababu tumechangamana. Hata wakati tunakimbia, kwa mfano mimi nilishika bango ambalo wangeshika jeshi la polisi, lakini mimi kama natoka wa chini kabisa kutoka kwenye klabu ya ukimbiaji, lakini nimeshika bango, imeonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo sisi wote tuko pamoja. Kwa hiyo naendelea kuwasihi wananchi wenzangu, tuendelee kushikamana, tuendelee, tusiwaogope viongozi, tusiwaogope jeshi la polisi, au ukiona labda jeshi la wananchi ukaona kwamba ni mwanajeshi labda atanifanya kitu kingine, hapana. Kwamba uone kwamba wote sisi ni wamoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Nia yetu ni kuijenga nchi yetu ya Tanzania, na zaidi ya yote ni kuimarisha umoja na mshikamano na amani. Tukiwa tumeshikamana kwa pamoja, naamini sasa amani itakuwa imetawala, kila mmoja atamwamini mwenzake. Maanake ukikutana naye basi unaona kwamba huyu ni mwenzangu.
Naita mrakibu wa polisi Ahmed Makere. Hapa tupo kwenye mchezo ya jadi na huu mchezo hapa mbele yetu ni mchezo wa bao. Ni mchezo maarufu kwa nchi ya Tanzania kwa sababu umechezwa na viongozi maarufu kama Baba Taifa, Mwalimu Nyerere, Mzee Rashidi Kawawa na viongozi wengi wanapenda. Na hasa watu wa pwani, sisi ndo mafundi wa kupindukia huu mchezo. Mchezo huu unadumisha utamaduni wetu, upendo kwenye mtaa, alikadhalika mnasaidiana kupitia hiyo michezo na kutambuana. Matarajio yetu kwenye huu mchezo, japokuwa tumehusika vyombo vingi vya ulinzi na usalama, lakini kwa timu ya polisi tuko vizuri, lazima tutachukua kikombe cha haya mashindano. Na mimi mwenyewe nikiwa naongoza kwenye huu mchezo, ni kocha, mchezaji na kamisa. Michezo hii ina faida kwa sababu pamoja na kazi ambazo tunazifanya mwaka mzima kwenye jeshi la polisi, inafika wakati jeshi la polisi linatambua watendaji wake, linatukutanisha kuwa kama familia, watu wa vikosi mbalimbali ndani ya jeshi la polisi ambao kwa majukumu ya kazi wakati mwingine ni vigumu kuonana, lakini pia tunakuwa karibu na familia zetu, lakini pia wananchi waalikwa pamoja na vikosi vingine kutengeneza urafiki na undugu, ili tukitoka hapa tunakuwa na ari mpya katika kutekeleza majukumu yetu.
Kuwasisitiza wakuu wa polisi wa wilaya zote, yani ma OCD, wafanye mabonanza haya, lakini na mimi vile vile nitaenda kutembelea kwenye wilaya hizo kuhamasisha haya mabonanza yafanyike. Huwa tuna polisi Jamii Cup huwa tunafanya kila mwaka, lakini mwaka jana tumefanya na mwaka huu tutafanya. Sasa kwa mwaka huu tuweza tusisubiri tuwe tunafanya polisi Polisi Jamii Cup kwa mwaka mmoja. Tumeona sasa tuende kwenye kata. Hapo juzi, wiki iliyopita, tulikuwa na kata ya Nzuguni, kwa na ligi kata ya Nzuguni ambapo kulikuwa kuna mashindano ya vijana, timu 12 zilishiriki, zilicheza kwenye mfumo wa ligi na tumemaliza. Lakini wasema hapana, sasa tunaenda kwenye kata nyingine. Tunategemea kwenda kwenye kata ya Swaswa, Ilazo kushirikisha michezo ya hususan football. Lakini na nimeshatoa maelekezo kwa maOCD, wakuu wa polisi wa wilaya, nao wafanye kwenye kata zilizopo katika wilaya zao. Tukifanya hivyo tutakuwa tumewaunganisha vijana na tutakuwa karibu na jamii na tutapata taarifa za uhalifu na uhalifu. Tunaamini kuna mahusiano, yapo mahusiano kwa namna moja au nyingine kati ya matumizi ya dawa za kulevya, biashara ya dawa za kulevya, usafirishaji wa dawa za kulevya, kuna na uhalifu. Ni uhalifu lakini yanaweza yakapelekea uhalifu mwingine, kwamba watu wanapotumia dawa za kulevya wakati mwingine akili inaleta madhara kwenye akili zao. Kwa hiyo wanaweza kujihusisha kwenye uhalifu wa kwa mfano ubakaji, mauaji, kwa sababu akili yao kidogo inakuwa haipo timamu. Kwa hiyo bado kuna mahusiano ya namna hiyo. Wanaweza wakabaka, wakaingia kwenye mauaji. Kwa hiyo ndio maana jeshi la polisi sio tu tunapambana na uhalifu mwingine, lakini vile vile hata uhalifu wa dawa za kulevya. Kwa swala la tunadhibiti vipi, tumefanya doria na misako mbalimbali katika maeneo yote ya jiji la Dodoma, maeneo yote ya mkoa wa Dodoma, lakini bila kusahau ushirikishwaji wa jamii, kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaojihusisha na huu uhalifu wa dawa za kulevya. Na tumefuata mafanikio wilaya ya Chemba kama walivyosema, wiki hii tumekamata gari likiwa na linasafirisha dawa za kulevya wastani wa kilo 140, almost 148 zikisafirishwa dawa aina ya mirungi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwa wilaya ya Chemba. Lakini bado tumefanikiwa kukamata gari hapo na vifurushi karibia 6 vya dawa za kulevya mirungi. Lakini sambamba hayo tumekamata basi hapo stendi yetu ya mkoa wa Dodoma, stendi kuu, basi likiwa na magunia 15 yana uzito takriban uzito zaidi ya kilo 300. Kwa hiyo hii dawa ingesambaa kwenye mkoa wetu, kilo 300 magunia 15 ingesambaa katika mkoa wetu, ilikuwa ni hatari sana kwa vijana, kwa sababu ilikuwa imeshakuwa tayari kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kutumia. Lakini tunashirikiana na mamlaka ya dawa za kulevya, na sasa hizi tunapanga sasa kuanza kufanya operation kwa kushirikiana nao wilaya ya Kondoa, kufanya operation. Tumeshaanza kufanya operation kwenye mashamba na kukamata wanaolima dawa za kulevya hususan bangi kwa mwenyewe wa Mpwapwa na Chemba. Kwa hiyo operation zinaendelea na hivi karibuni basi tutatoa taarifa.
Katika mashindano hayo ya mpira wa miguu, timu ya Suma JKT iliibuka mshindi kwa mikwaju ya penalti 5-4 dhidi ya Umoja wa Jogging Club Dodoma. Washindi walikabidhiwa kombe pamoja na zawadi ya pesa kwa ishara ya kutambua juhudi zao katika kuhamasisha mshikamano na afya bora kupitia michezo. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limeendelea kusisitiza kuwa kupambana na kuzuia uhalifu kunahitaji ushirikiano wa karibu kati ya wananchi na vyombo vya usalama. Wananchi wamehimizwa kutoa taarifa kwa wakati ili kusaidia juhudi za kulinda usalama wa raia na mali zao.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025.
Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.